Tanzania tafadhali, mimi sitakuwa nawafunza kila kitu. In fact, nimenote mko chini sana. Ati Samia Suluhu anasema akichaguliwa atawawekea mataa ndio muweze kufanya kazi 24/7. What the hell is that? Yaani tuko 2025 bado mna walk kwa giza na sisi tuko hapa chini ya mataa. Hii mataa iko over 10 years hapa na nyinyi hamjafika hapo, my friend. Kwanza Samia Suluhu, wewe hujaichaguliwa, ile kiti umekalia ni ya mkufi na kila mtu anajua hivyo. So hii ni mara yako ya kwanza kuchaguliwa kama president Tanzania, na tunajua Tanzania kunanga opposition, si opposition alifungwa, hakuna demokrasia, si demokrasia ilikidnapiwa. Yaani Tanzania nyinyi hata before mvote mnajua president ni nani. Hapa election iko 2027 na hata hajulikani juu mwenye yako ni one term. Nyinyi saa hii hamjachaguana, lakini mnajua president ni nani. Tanzania tafadhali, tunajua we have set the pace. Tushatoka kwa World Cup qualifiers 2026, hiyo tushajitoa, na najua lazima mtufuate, sababu si wako nyuma yetu, so lazima mtufuate. So Tanzanians, najua Zuchu atawaelezea ile maneno tulimfanyia. Yeye anaiba huku shuga shukari na sisi tunaiba national anthem ya Kenya.
Tunapenda Kenya.
Ama namna gani?
Tulimtoa Nairobi tukampeleka Mandera.
Ati anaiba shuga sukari na sisi tuko kwa
So unajua kila siku mimi nikija hapa nikileta hizi habari nzima za kuhusiana na mpango mzima wa Tanzania na vile ambavyo Kenya wanapenda sana kuwachokoza Watanzania, nasema hivyo. Ni Watanzania wachache sana ambao wanachokoza Wakenya, ama utapata ni baadhi ya majina tofauti ambayo wanaweza simama hadharani na kuwachokoza Wakenya. Lakini ukiangalia vile ambavyo Wakenya wanapenda kuchezea ama kuchokonoa Tanzania ni wengi na ni kwa kiasi kikubwa sana. Yaani hao ndo wanaanzisha vita kweli. Na baada ya kuhusisha hichi kisa ambacho huyu jamaa ni mmoja wa lile bunge ambalo linaitwa bunge la wananchi pale Nairobi, ambapo ni Kenya pale, ambapo huwa ana uwezekano wa kusimama na kutoa yale ambayo ni maoni yake kulingana na vile ambavyo kunaelekea ama maisha yanaelekea ndani ya Afrika ama ndani ya Kenya kwa ujumla. Na hapa ndipo alipokuwa yasema kwamba Tanzania hawana upinzani, na Tanzania yule ambaye ni rais wa nchi ya Tanzania ambaye Mama Samia Suluhu Hassan hana yule ambaye angekuwa kama mpinzani wake ambaye angekuwa yashindana naye pale kwenye uchaguzi, kwa sababu yule ambaye ndio mpinzani wake anayestahili kumenyana na yeye kwenye uchaguzi tayari amemweka ndani, hivyo basi hatakuwa kwenye debe. Na hivi ndivyo ambavyo Wakenya na Watanzania walimiminika kwenye comment section pale na kutoa maoni yao kulingana na hichi ambacho kiliongelelewa. Leo sitakuwa mwingi wa maneno na leo sitotoa kabisa kauli yangu kuhusiana na mpango mzima wa Tanzania, lakini mimi nitakusomea tu hizi baadhi ya comment uweze kuzisikiliza, na wewe pia nitarajia kwamba utaongezea comment kwenye comment section, uniambie ni kipi ambacho unatazama kwenye mpango mzima huno wa uchaguzi nchini Tanzania, ambapo mwezi wa 10 wanaenda kutiki wenyewe wanavyosema. Huyu amekuja ameanza hivi, huyu nafikiri ni Mtanzania, amesema wanaongea hata unga hawana, akili wanatoa wapi? Wakiandamana ndo wanaiba wapate unga. Sitaelezea zaidi, nimesoma tu hivyo. Oh. Na vyenye TZ ama ni vyenye, na vyenye Tanzania ni wengi, how comes huwa mnabebwa ufala hivyo? Ghai na wapenda mazee, amkeni wallahi wa Tanzania. Aha, yanawahusu nini wa Kenya? Okay, ametukana pale mwisho. Kama vipi wa Kenya, njooni tuungane tarehe 29. Okay, tuendelee. Mimi nimesema leo nasoma comment peke yake, sina ubaguzi, sina uchaguzi, siegemei upande wowote. We are just reading the comments to see how people are reacting on this. Mwache shughulike, mwache ya Tanzania, mshughulikie yenu ya Kenya. Yenu imeoza vibaya sana kuliko yetu. Natamani Wakenya kuishi Tanzania, tuna mengi ya kujifunza toka Kenya. Huyu ni Mtanzania amesema ya kwamba anatamani ya kwamba Wakenya ama Watanzania wajifunze kutokana na Tanzania, anatamani Wakenya kuishi Tanzania, tuna mengi ya kujifunza kutoka Kenya. Hebu nione amejibiwa nini hapa. Kuna watu wanne ambao wamemjibu jamaa, ambapo kwanza amesema hapa, huyo ako kando na baba Leni ama hatutaki, kujeni for benchmarking Kenya. Okay, hakuna kitu cha maana imeongelelewa hapa.
So let's go on, let's go on. Tuangalie mwingine amesema nini hapa. Ako wapi Seth asaidie Watanzania kuhack system ya election zao, wapate huyo opposition wafungwe, amekuwa president. Yani kuna yule jamaa ambaye anaitwa Seth ambaye ndio mdakuzi ama alidukua mitambo fulani ya Kenya pale ambayo ni ya zile za kubashiri zile matokeo ya mchezo wa mpira, ambapo endapo utabashiri right ama endapo utabashiri sahihi, basi unajinyakulia pesa nyingi. Huyu jamaa kutoka Kenya aliweza kudukua ule mtambo na akajitilia mamilioni ya pesa, lakini akanyakuliwa na kutiwa mbaroni mikononi mwa polisi, lakini sasa hivi tunavyoongea ameachiliwa. Sasa huyu jamaa alikuwa anasema kwamba yuko wapi huyu jamaa, mbona asije akadukua hii mitambo ya Tanzania ya wakati wa uchaguzi, ili wakati kura zimeisha kupigwa hivi, yule ambaye ni mtangazaji akiangalia aone ya kwamba Tundu Lissu ameshinda ule uchaguzi wakati alikuwa gerezani. Aha. Wengine wamekuja wakasema hapa, for sure toka mwaka wa 1961 mpaka sasa viongozi bado wanaomba kura kwa kusema watajenga barabara na maji, sijui shule. Tunachezewa sana, watu hawana kazi, vipato ni hakuna, na tunashangilia Watanzania. Hino ni makosa sana. Anaitwa Hussein Odds kutoka Tanzania, ambapo amesema since 1961 tumezoea kwamba viongozi wana ile tabia ya kuja na kutuambia kwamba watatujengea hivi na hivi ama watatufanyia hivi na hivi endapo tutawapa kura, lakini mpaka leo Mama Suluhu Hassan Samia bado anaendelea na siasa zile zile za kwamba anaambia wakazi wa Tanzania ya kwamba atawatengenezea mataa ya barabarani na sokoni endapo watamchagua kuwa rais wao, ili mradi waweze kufanya biashara zao wakati wowote ule. Kiziwi amecheka bubu, yani yule Mkenya ambaye ako na shida nyingi bado vile vile anamcheka Mtanzania ambaye anamuona kambe kama Mtanzania ndio ako na shida zaidi ya Kenya. Nchi yenu kote kuna taa, acha ujinga, akili ni akili za mirungi. Yani je, nyinyi wa Kenya nchi yenu kote kuna mataa? Acha akili za kijinga, akili za marungi. Marungi ni ile miraa ile, okay. Kweli hii mkufi huku akiongea anauliwa, unauliwa. Yani Tanzania ukiongea kuhusu stori za Magufuli basi chako kimotoni. Magufuli was not like that, eti wampe kura na awafanyie. Samia must go. Huyu ni Mtanzania ambaye anajiita Rehema 255, akaunti yake ni Rehema 255, ambaye amesema kwamba Magufuli hakuwa hivyo, alikuwa anawaambia kile cha kufanya badala ya kuwapa ahadi. Yeye tayari kama rais amekalia kiti ya mkufi. By the way, Tanzania hakuna haja ya election. Yani yule ambaye okay, tumesema sielezee, samahani. Wakenya nyie ndo mfano wa kuigwa kweli. Ah, akacheka chini. Mwingine amekuja hapa akasema tunawadharau wa Kenya, lakini tusilolijua ni kwamba hawa ni ndugu zetu na ni marafiki zetu, na pia wanatupa moyo na ujasiri. Tukichukua nchi mara hii, tukimtoa huyu mama kitini, lazima tusherehekee pamoja Wakenya wenzetu. Huyu ni Mtanzania, okay. Mtugu, Mungu awabariki sana Wakenya jamani, kwa kuingilia siasa zetu, ili mradi tumtoe mama kwenye kiti. Hii ni bunge la wananchi ama koze. Huyu ndiyo msee na huyu ndiyo msee naonanga akiongea peke yake daily. Aha. Mwingine amekuja hapa akasema nini? Kwani hakuweka muda wote huo? Kwa nini Samia akalii kiti ya mkufi? Demokrasia ya Kenya haina faida kwetu. Cha kujifunza yani demokrasia ya Kenya haina faida kwetu. Cha kujifunza hapo hakipo kabisa Tanzania. Ni sawa na kuchupa matapishi ukakanyaga kinyesi. Hao mliowachagua wana nini? Mbona mnawatukana? Yani Tanzania haina chochote cha kujifunza na Kenya, na ile demokrasia pia vile vile haisaidii lolote, na ni sawa na kutupa matapishi na vile vile uende ukakinyage ile ambayo ni kinyesi. Na akasema kwamba wale ambao nyinyi wa Kenya mliwachagua ni kitu gani walichokuwa nacho, mbona mnawatusi kila uchao? Tanzania kiboko yao, na sisi wa Kenya Akaonyesha kicheko hapo. So ladies and gentlemen, nafikiri ni mengi hapa. I love Kenya for sure, mko mbele ya muda bro. Hii nayo nimeipenda, big up from Tanzania kabisa. Wakenya wanatupambania, sie wenyewe tunavuta shuka kitandani. Sasa mlikuwa wapi mkajisunya hivyo? Yani mlikuwa wapi mkajikusanya hivyo? Imagine huku kwetu hata muda haezi tu promise mataa tukubali kumpea kura. So it is what it is. Mimi naweza nikasema hivyo, sina time nyingi ya kuongelea masuala mazima. Acha nikuachie video moja hapa ambapo Tundu Lissu alikuwa anakaa kama kusifia nchi ya Kenya na kusema kwamba nchi ya Kenya wanaongoza kwa masuala mazima ya demokrasia, ama yasema kwamba nchi ya Kenya ndio inaongoza sana kwa kikubwa kuheshimu demokrasia, na hivyo basi nchi ya Tanzania inapaswa kuiga.
Katika Afrika Mashariki, Kenya ni mahali pekee ambako kuna uhuru wa kisiasa. Hapa mtu akisimama na kumkosoa rais haletewi watu wa kuja kumkamata na kumpoteza kama ilivyo kwenye nchi zingine majirani zetu. Hapa vyombo vya habari vinaandika uchafu wa serikali bila uoga. Hakuna kufungiwa magazeti, hakuna waandishi wa habari kutishwa. Majirani zenu hatuko hivyo. Kwa hiyo Kenya ni mahali salama sana. Kwa kweli nikisema hali ya maisha ya Kenya ni ghali, nitakuwa nazungumza kitu ambacho sikijui. Ninasikia watu wengi wanalalamika kwamba hali ya maisha imepanda sana. Nyie mnaoishi Kenya mnajua zaidi kuliko mimi. Nchi zinategemeana na zinategemeana kwa mikopo, kwenye nini, kwenye nini. Issue, swala la muhimu always ni tunakopa kwa sababu gani? Tunakopa kwa masharti gani? Hao wanaokopa tunawadhibiti kiasi gani? Nina mashujaa wengi sana katika siasa za Kenya, na mashujaa wengi sana. Kwa mashujaa wangu ni wale walioitoa Kenya kwenye utawala wa giza wa chama kimoja na kuileta kwenye demokrasia yenye katiba mpya. Wako wengi.
So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like, and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.